Apate tende lazima asukume ile anatumia nguvu, yeye anajua anakamua nguvu apate tende. Kumbe hatua ya pili ya kuzaa mtoto, Mariamu baada ya kupanua miguu anatakiwa asukume, kwa sababu mwanamke akimaliza hatua ya kwanza, hatua ya pili anambia sukuma. Ukija tule uchungu, anambia sukuma, na Mariamu na akafanya hivyo, anasukuma. Ghafla Mariamu anamuona mtoto na placenta yake na uterasi yake yote kashuka chini, na machungu yakakatika pale pale. Kanuni ya uchungu mwanamke anapoumwa ni kati ya dakika 2 mpaka dakika 3, lakini maumivu anayopata mwanamke wakati ya kuzaa, hizo dakika 2 mpaka dakika 3 anazopata maumivu wakati wa kuzaa, yani dunia yote huwa inahama, analiona kaburi mbele. Ndiyo maana laana ya mama uchomoi.